Mseto Media.
CCM wawapokea rasmi kundi la G-55 lililovunjika toka Chadema. Habari za muda na wakati huu, mfuatiliaji wetu wa Mseto Media. Ni kusihi kusubscribe ili usipitwe na habari zote za ukweli na uhakika kuhusu siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tukianzia kule kwenye chama cha Chadema, tumekuwa tukiona kuna mvutano wa muda mrefu sasa kati ya wale viongozi wa zamani wa chama hicho ambao wanajulikana kama Team Mbowe au kundi la G-55, ambapo hawa walijitokeza hadharani kuonyesha kupingana na misimamo pamoja na vipaumbele vya chama hicho kwa sasa chini ya uongozi wa Tundu Lissu, ikiwa ni pamoja na azimio la no reform no election, wakisema hawatoshiriki uchaguzi mpaka pale mabadiliko yatakapofanyika. Kundi la G-55 likiongozwa na John Mrema lilijitokeza na kutangaza kupingana na maazimio hayo ya chama, wao wakionyesha wanataka kushiriki uchaguzi. Ambapo tarehe 7 Mei 2025 kundi hilo lilijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kujitangaza kuwa wamejiondoa rasmi Chadema, kwa sababu wanaona Chadema imetoka kwenye misingi yake na wao bado wana malengo ya kuishika dola. Baada ya kundi hili kutangaza kuondoka, mengi yaliibuka mitandaoni na kwa wanasiasa, huku wengine wakisema kundi hili linatumiwa na chama tawala kuivuruga Chadema ya Lissu. Wengine wakisema kundi hili linakwenda jiunga na CCM ili kupewa majimbo ya ubunge, na wengine wakisema kundi hili limeshafanya mazungumzo na chama cha Chauma kile cha mzee wa Ubwabwa, na kwamba linaenda jiunga huko na kuwekeza nguvu kubwa ili kushindana na Chadema na kuhakikisha wanapata majimbo ya ubunge. Za ndani zaidi zinasema kuwa hata Mwamba, kiongozi mkuu wa upinzani aliyepita Chadema, naye anaenda Chauma na atasimama kugombea nafasi kubwa zaidi nchini. Hii yote ni ili kupata majimbo na ruzuku. Sasa tukiachana na hayo yanayosemwa semwa, ghafla Chama cha Mapinduzi CCM kimejitokeza na kuwakaribisha kundi la G-55, ambapo CCM kupitia kwa katibu mwenezi wa chama hicho Amos Makalla akiwa kwenye mikutano huko mikoani aliongelea juu ya kundi hili na kuwakaribisha, akisema anawakaribisha sana waungane pamoja kushiriki uchaguzi ili kuletea taifa maendeleo. Tumsikilize.
Mimi nimefurahi leo Chadema wale G-55 wametoa kauli, wameongea na waandishi wa habari, wamesema wamechoka kukaa Chadema kwa sababu Chadema hawatoshiriki uchaguzi. Maana yake Chadema hatakuwa na diwani, hatakuwa na mbunge, hatakuwa na kura za rais. Kwa hiyo wao wametangaza kuondoka Chadema, na mimi nawaambia, pamoja na kuondoka Chadema, hamjaeleza chama mnachoenda. Sisi CCM tunakaribisha, milango iko wazi, jiungeni na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vyama 18 vimeamua kushiriki uchaguzi kasoro chama kimoja. Kwa hiyo katika vyama 18 najua wanaweza kuwa wanaangalia vyama mbalimbali, lakini mimi kama msemaji wa chama nawakaribisha waje Chama cha Mapinduzi, tujiunge, twende kwenye uchaguzi, tushinde kwa kishindo.
Hayo ndiyo yaliyojiri mtazamaji wangu, ambapo watu wengi wanajiuliza, je, kundi hili litaenda kujiunga na CCM kama za chini chini zinavyodaiwa, ama ndo wataenda kule kwa chama cha Chauma kwa mzee Rungwe kama wadau wa siasa wanavyodai? Sisi bado hatufahamu, ila tunakuahidi kukuletea kila lile linalotokea. Mimi ni Princess Kuli wa hapa Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.